بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. أيها الأخوة الأعزاء، Hii itakuwa ni hadithi ya nne, alhadithu rabi' katika silsila ya ahadith kitabu ya al-Arbauna an-Nawawiyya liimam Yahya bin Sharaf an-Nawawi rahimahullah. Hadithi hii inazungumzia marahilu khalq al-insan wa bayanu anna al-a'mala bi khawatimiha, zile hatua ambayo anapitia mwanadamu na viumbe vingine wakati anapoumbwa na Mwenyezi Mungu Azza wa Jal ndani ya tumbo ya mama. Kisha hadithi hii pia inabainisha kuwa amali ya mtu inategemea ile ya mwisho. Ndio tumeambiwa, tumehimizwa tuwe wenye kuomba husnul khatima, tuwe na mwisho mwema. An Abi Abdurrahman Abdullah bin Mas'ud. Hadithi hii imepokewa na Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu, na kunya yake ni Abi Abdurrahman. Sahabi huyu tukufu ako na sifa nyingi sana, hatuwezi tukaelezea sifa zake kwa kikao hii, lakini tutataja kiasi tu, kwa sababu ni muhimu sana tuwe tunajua tarikh na sira ya watu watukufu kama hao ambao tunarifaa saa yote katika maisha yetu. Tunasema salafuna as-salih wanaanzia kuanzia ashaba Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Kwa yani namba alikuwa ni sahabi wa sita aliyoingia katika Uislamu, kwa sababu Allah tabaraka wa taala amewataja na kuwasifu as-sabiqina al-awwalina fil Islam, wale waliotangulia wa kwanza kuingia katika Uislamu. Yeye ni namba 6, sadis man aslama min ashabi Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, na ni sahibu sirri Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Alikuwa ni sahaba ambayo Mtume alikuwa anamwamini na siri yake, alikuwa akimwekea siri. Wengine wanaita kizungu ni inner circle, wale ambao wako very close na wanakuwekea nini zile siri zako. Wasahibu na'li Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wasiwakihi wa tuhurihi, ndio alikuwa akimbebea viatu, pia akimmpatia mswaki, kihitaji mswaki tayari ako nayo anampa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Pia alikuwa akimbebea Mtume maji yake, maji ya kutawadhia. Unaweza kuona kuwa ni kazi ambaye ni ya chini na ni ndogo, lakini kufanya kutumikia Mtume sallallahu alayhi wasallam pamoja na wale watu waliowema ukawafanyia khidma ni jambo kubwa sana. Hii ndio kazi alikuwa akifanya Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu. Kwa sifa ama sura alikuwa ni mtu mdogo sana, inasemekana ni mfupi kiasi. Kwa mfano mtu mrefu akikaa, urefu wake anafika kiasi ya mtu mrefu ambaye amekaa. Na alikuwa ni nahif, nahif bimaana mwembamba sana. Mpaka siku moja upepo imevuma, kisha ile nguo yake upande wa miguu yake miundi yake ikajitokeza, masahaba wakaona, wengine wakacheka. Kwa sababu ya nini? Mguu yake ilikuwa ni ndogo. Baada ya wao kucheka, Mtume akasema, wallahi innaha athqalu min jabali Uhud. Hiyo mguu mnaiona Hiyo guu mnayoiona kuwa ni ndogo sana na ni nyembamba, lakini ni nzito kuliko Jabalu Uhud radhiyallahu anhu. Fi ayi suratin ma shaa rakkabak, yani si sura yoyote ambayo Mwenyezi Mungu amekupa, muhimu sio sura. Na Allah la yanzuru ila suwarikum, Mwenyezi Mungu haangalii sura ya mtu, lakini muhimu ni wapi? Ni hapo kwenye moyo, mtu imani yake na wema wake na uzuri wake mbele ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo sura si hoja. Hadithi iliyopokewa na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, yeye mwenyewe ndiyo anaeleza Abdullah bin Mas'ud vile alivyoingia katika Uislamu. Kuntu ghulaman yafi'an ar'a ghanaman, nilikuwa kijana shupavu, very active, nilikuwa nikichunga mbuzi, na mbuzi yenyewe ilikuwa ni ya mtu ameajiriwa, Uqba bin Abi Mu'ayt ndio mwenye mbuzi, na yeye alikuwa ni mfanyikazi, alikuwa akichunga mbuzi. Mara asema nikapitiwa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam fi awwal alislam kwa Abu Bakar, akiwa pamoja marafiki wawili hao, thani ithnaini idh huma fil ghari idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. Kumbuka wale wawili wakiwa wako kwenye ile shimo, mmoja anamwambia rafiki yake usiwe na hofu, usiwe na wasiwasi, inna Allaha ma'ana, hakika Mwenyezi Mungu yuko pamoja. Walikuwa pamoja hivi Mtume sallallahu alayhi wasallam na Abu Bakar wakampitia huyu kijana ambaye yachunga mbuzi. Mtume akamwambia, ya ghulam hal indaka labanan tusqina, kijana, hii mbuzi yako iko na maziwa ili utupatie maziwa, tukusaidia na maziwa kidogo. Faqultu inni mu'tamanun ala alghanami, hii mbuzi si yangu mimi, nimeaminiwa ni mbuzi ya mtu. Faqala, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, hal indaka min jid'a, je, uko na mbuzi ambao amefika umri yake mwaka moja na ziada, miongoni mwa wale ambao huwa huzaa wale wadogo. Akamwambia iko ya Rasulullah, nyingi tu mbuzi ambazo zimefika mwaka moja na imefika wakati waweza kupata mtoto, nyingi tu. Basi akamwambia Mtume, lete moja. Famasaha, akapitisha mkono wake Mtume sallallahu alayhi wasallam, dhar'aha, matiti yake ama ile sehemu ya maziwa. Wadaa, na akaomba dua Mtume sallallahu alayhi wasallam, famtalaat, ile sehemu ya maziwa kabla ya kukamua ikajaa. Kisha Abubakar radhiallahu anhu ndio akakamua sasa ile maziwa iliyotoka kwa hiyo mbuzi, amekunwa Abubakar, akanwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, pia Abdullah bin Mas'ud, mpaka mwisho Mtume anasema sasa, anazungumza maneno tu yani yeye peke yake kuwa isimame kutoa maziwa sasa. Abu Abdullah bin Mas'ud akamwambia, ya Rasulullah, hii maneno uliyoyasema na mimi pia niambie, ne nataka kila siku apate nini? Apate maziwa. Hii ni kisa fupi tu ya Abdullah bin Mas'ud. Bal Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amesema, man arada an yaqra alqur'ana ghaddan kama unzila falyaqra ala qira'ati Umm ibn Abd. Mtu yoyote ambaye ataka kusoma Qur'ani ikiwa fresh, basi asome ile kisomo ambayo mtoto wa mama, yani ametajwa kwa jina ya mamake, kwa sababu babake amekufa fi ahdi aljahiliya, wakati wa jahiliya, na mama akawa ni miongoni mwa wale walio kwanza wa kwanza walioingia katika Uislamu. Kwa hivyo alikuwa akimtambua Mtume Muhammad sallallahu alayhi alayhi wasallam fi islamiha, kuslimu kwake na vile alivyokuwa akipenda dini. Basi akamwambia akasema, mtu yoyote anayetaka kusoma Qur'an ikiwa fresh piwa, basi asome kisomo ambayo Abdullah ibn Mas'ud, ambao Mtume amempa title ya Ibn Umm Abd. Umm Abd ndio mamake, mtoto wa Umm Abd. Pia amesema mkitaka kuchukua Qur'an, usome Qur'an kwa mtu, basi mchukue watu wanne, kutoka kwa watu wanne. Wa kwanza ni Abdullah ibn Mas'ud, Muadh bin Jabal, wa Ubay bin Ka'ab, Salim Maula ibn Abi Hudhaifa. Fikiri katika maelezo ya Abdullah ibn Mas'ud tutakomea hapa. Qala hadathana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Abdullah ibn Mas'ud asema ametuzungumzia Mtume, rehma na amani iwe juu yake. Wa huwa as-sadiqu al-masduq, ilhali Mtume ni mkweli na ni mwaminifu. As-sadiqu fi qawlihi, ni mkweli wa maneno. Al-masduqu fima yuha ilayhi, na yale aliyofunuliwa miongoni mwa wahi ameitekeleza. Sadaqa wa'da, hakika yeye ameitekeleza, na shahidi ni Mwenyezi Mungu Azza wa Jal, na wengine wote ni mashahidi kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam balagha ar-risala. Sasa ulama ul-hadith katika maelezo wanasema kwa nini katika utangulizi ametajwa Mtume kuwa ni sadiq al-masduq? Sababu yale maneno yatakayofuata ni maneno ya ghaib, ni maneno ya siri, la ya'lamuha illa Allah, isipokuwa amefunuliwa, ameambiwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume akasema, inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman, hakika kuumbwa kwenu, yani mtu hukusanywa ndani ya tumbo ya mamake muda wa siku 40. Riwaya nyingine ndio imesema nutfa, ikiwa ni ile tone ya manii inakaa katika tumbo ama fuko la uzazi kwa muda wa siku 40 ikiwa bado ni nutfa, lakini tataghayaru shay'an fa shay'an yamilu ila al-humra, itaendelea kubadilika. Ni kama maji iliyowekwa mahali kwa muda, sasa inabadilika rangi, sio? Sasa itaendelea kubadilika, lakini muda wa siku 40 itakuwa ni hiyo nutfa. Thumma yakunu alaqa, kisha baada ya hapo ndio itabadilika, itakuwa ni damun jamid, damu, lakini ni damu ambayo haiendi kwa mishipa, itakuwa imekusanyika na imetulia. Yani marhala ya kwanza ni nutfa, na marhala ya pili ni alaqa ambayo ni damu, inakuwa ni damu, lakini damu ijtajamaa, damu ambayo imekusanyika na imekuwa nzito, shay'an fa shay hatta yatim lahu 80 yawma. Ya kwanza ilikuwa 40 na hii ni 40 nyingine itakuwa ni siku 80, mithla dhalika, hivyo hivyo. Thumma yakunu mudghatan, kisha baada ya hapo siku 40 nyingine, mithla dhalik, inakuwa ni nofu la nyama, kipande ya nyama. Subhanallah, bal al-insanu ala nafsihi basira, hakika mwanadamu ni mjuzi wa nafsi yake na vile alivyoumbwa na Allah tabaraka wa taala kuanzia mwanzo, wakati yani kuumbwa kwake imeanza ndani ya tumbo ya mama, ilikuwa ni tone la manii, kisha baada ya hapo ikabadilika kuwa damu, kisha ile damu ikabadilika kuwa ni nyama, kipande ya nyama. Na imeitwa mudgha kwa sababu si kubwa, hata haifiki size ya mkono, ndogo sana. Thumma yursalu almalaku, kisha baada ya hapo ndio anatumwa malaika. Fayanfukhu fihi arruh, anapuliza roho kwa lile ile kipande ya nyama, ndio inatiwa roho.
Ulama wanasema kwa mfano mtoto ambaye amepitia hizi marahil, marhala ya kwanza na ya pili mpaka kufikia ya tatu, kabla ya kufikia ya tatu, mtoto mama yani akizaa au ikirudi kabla tamami 120, kabla ya kufika 120, 40 plus 40, ukiongeza 40 nyingine itakuwa 120. Ile 40 ya kwanza na ya pili kabla kufikia 120, ile marhala ya tatu, kwa mfano mtoto akirudi, falaysa lahu hukmun min jihati salati alayhi, hawezi kusaliwa. Yani si kiumbe ambayo anaweza kutajika yani katika hali ile ya mtu hukuku zake ya akifa, kuoshwa, kuwekwa sanda na kisha baadaye kusaliwa. La yusalla alayhi wala yu'khadh, bal yu'khadh, bali anachukuliwa, wayudfanu fi ayi hufra. Katika hali hiyo, si ni nofu la nyama ama ni kipande ya nyama, utachimbia tu shimo na uweke. Lakini zile nidhamu ya mtu kuoshwa na nini zote hizo mpaka kukafiniwa na kusaliwa hakuna. Min al-ard wala yusalla alayhi, wala hawezi kusaliwa. Amma idha tamma 120 yawman, akifikisha siku 120 ambayo ni marhala ya tatu ya kutiwa roho, basi sara hina idhin insanan, hapo atakuwa shakuwa binadamu. Fa idha saqata ba'da dhalika, akirudi na mama akimzaa, fa innahu yughsal, ataoshwa, wa yukaffan, na atatiwa sanda, wa yusalla alayhi, na atasaliwa, walau kana qadra alyadi, hata masaizi yake ni sawa na ile sehemu ya kwanza ya mkono, kijinyama tu kidogo hivi, basi yale mengine yote atafanyiwa, kwa sababu ndio mwanzo wa kutiwa roho. Lakini kabla ya hapo bado hajakuwa binadamu, utafukuliwa shimo na kutiwa popote. Lakini baada ya hapo 120 atazikwa kama wengine wanavyozikwa fi quburi almuslimin, katika makaburi ya Waislamu. Wa yu'maru bi arba'i kalimatin, hapo anaamrishwa maneno manne, yani anaandikiwa mambo manne. Bikatbi rizqihi, aandikiwe riziki yake, itakuwa ni kidogo ama kathiran au qalilan, itakuwa ni nyingi. Wa mata yatihi, na riziki ataipata vipi. Marhala unaandikiwa kuwa riziki yako vile itakavyokuwa. Inna Allaha huwa razzaq, Allah tabaraka wa taala ndio mwenye kupeana nini riziki. Sisi tuwatafuta na tunaenda mbio, saa nyingine waweza kupiga shifti mbili ya usiku na mchana hata usilale, lakini wallahi huwezi kupata isipokuwa kile alichokuandikia Allah tabaraka wa taala. Kama itakuwa ni nyingi ama itakuwa ni kidogo, tayari imeandikwa ikiwa wewe uko kwenye tumbo ya mwanzo wa tumbo, uko tumbo ya mama. Bikatbi rizqihi wa ajalihi, pia ataandikiwa wakati wake wa kufa. Yani ajalihi bimaana fi ayi yawmin, siku gani, wa fi ayi makanin, mahali gani, wa fi ayi sa'atin, na saa ngapi, wa asbabu mautihi, na sababu ya kufa kwake, zote itaandikwa, ni maktub. Kwa hivyo lazima uamini hiyo qadar. Miongoni mwa al-imaniyatu sita, an tu'mina bil qadri khairihi wa sharrihi, waamini qadari ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu haya tayari ilikuwa isha andikwa kwa wewe utapitia hali hizo zote. Kwa hivyo jambo likilikupata, sema qaddara Allahu wa ma shaa faala, amekadiria Mwenyezi Mungu Azza wa Jal na yale aliyoyataka imefanyika. Basi hakuna mengi. Umeumia kweli, umepata accident, uko katika hali ngumu, wewe ni mgonjwa sana, ni mahututi, haya yote yarudishie Mwenyezi Mungu Azza wa Jal. Kwa haya yametokea, lakini ni kadari ya nani? Usilaumu mtu yoyote ama usilaumu chochote. Wa amalihi, na amali yake, shaqiyun au sa'id, wa shaqiyun au sa'id, Atakuwa ni mwovu ama ni mwema. Fawalladhi la ilaha ghairuh, na hapa kwa yule ambaye hakuna Mungu mwingine isipokuwa yeye. Inna ahadakum la ya'malu amalu ahli aljanna, mmoja wenu atafanya mema na kufanya amali ya kumwingiza peponi, hata ma yakunu bainahu wa bainaha, mpaka kuingia kwake peponi haijabakia illa dhira'un, isipokuwa kiasi ya dhiraa. Na dhiraa ni kipimo kuanzia hapa mpaka mwisho wa yani vidole vyako. Hiyo ndio inaitwa, wakati unapopima unapima dhiraa moja, ndio kuingia kwako peponi ni saizi ndio imebaki. Fayasbiqu alayhi alkitab, hubadilishiwa kitabu sasa. Rekodi yake inafanya nini? Inabadilishwa na hali inambadilikia. Fayamalu biamali ahli an-nar, anaanza kufanya amal ambayo miongoni mwa amal ya kumtia mtu peponi. Fayadkhulaha, kisha aingie. Yani mtu ni ile kauli tuliyosema anna al-a'malu bikhawatimiha, muhimu ni amal ile ya mwisho, hali ambayo uliokuwa nayo wakati huo. Ikiwa wewe ni mtu wa kusali, ni musallina na ni mtu mwenye kuhudhuria jamaa, kisha ikufikie kifo, mwisho ndio hiyo. Inshallah utafufuliwa kesho kwa ile amal ambayo imekuwa ndio mwisho wako. Lakini huenda hali ikakubadilikia, kawa wewe uko karibu kufa, bado kufa kwako ni muda fupi kabisa, mara ama ni muda kadhaa, ukawa hali yako imebadilika. Kuna wakati Mtume sallallahu alayhi wasallam wamemtaja mmoja katika ashaba Rasulillah, alikuwa ni shujaa sana, ama ni mtu ametajwa ni shujaa kweli kweli katika jihad na anajulikana, lakini Mtume akasema huwa min ahli an-nar, huyo mtu si mtu wa peponi, bali ni mtu wa motoni, wal iyadhu billah, kwa sababu hali kuna kitu ambacho hali yake mwisho mwisho imebadilika. Wa inna ahadakum la ya'malu bi'amali ahli an-nar, mmoja wenu atafanya amali ya watu wa motoni, hata ma yakuna bainahu wa bainaha illa dhira'un, mpaka kuingia motoni bado dhiraa moja. Fayasbiqu alayhi alkitab, kitabu yake inamtangulia, inambadilikia, rekodi yake inabadilika. Fayamalu bi'amali ahli aljanna, kisha anafanya amali ya watu wa peponi. Fayadkhulaha, kisha ataingia peponi. Hii sehemu ya mwisho, maneno ya mwisho, ulama wameikhtilafiana kuwa wanasema hii si kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, bali aliyeongeza hayo maneno ni Abdullah bin Mas'ud, na wengine wanasema ni kauli ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wal hadithu rawahu al-Bukhari wa Muslim. Tukua tumekomea hapo. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Azza wa Jal an yuwaffiqana bima yuhibbu wa yarda. Jazakumullahu khairan, barakallahu fikum.